Kwa kwanza tumekuja kujiridhisha kama viongozi wa wilaya upatikanaji wa mafuta, kwa maana mafuta ya dizeli na petroli. Na kwa mjini tumejiridhisha tuna akiba mafuta kwa petroli na dizeli zaidi ya lita kwa mjini zaidi ya lita 150,000 ambazo zinatosha kabisa kuwahudumia wananchi kwa eneo la mjini. Sasa tumekuja ile eneo la Mombo ambalo kwetu sisi ni eneo ambalo lina magari mengi yanafika hapa. Sasa kwa kesi ya hapa tulikuta Mombo Highway, tumekuta kwamba mafuta yapo. Kuna lita ngapi? Anasema 14,000. Ni ngapi? Aha, kwa hiyo petroli mnazo zaidi ya lita 10,000, lakini kuna changamoto ya pampu hapo, si ndio? Sasa maelekezo ya serikali ni kwamba hii pampu ianze kufanya kazi mara moja, kwa sababu tumegundua kwamba kuna watu wanaficha mafuta wakisubiria mabadiliko ya bei. Cheke, sisi tuna taarifa ndio viongozi. Sasa kama serikali hatuwezi kuruhusu hawa wananchi wanaumia kwa sababu tu mwekezaji hataki kutoa mafuta, anasikilizia mabadiliko ya bei. Haiwezekani. Yaani kuna maeneo tunajua kabisa kuna changamoto, lakini hapa mafuta mnayo. Hii ni siku ya tatu, mafuta yapo, wananchi hawapati huduma. Hiyo haikubaliki. Kwa nini hawa wananchi ambao wanategemea, watu nao mabodaboda, mabajaji, wanategemea huduma ya petroli ili waweze kufanya biashara zao, wanashindwa kufanya biashara? Unaniambia leo ni siku ya tatu, kwani pump fundi afiki pump tu? Mimi nakataa kukubali hilo swala, kwa sababu mtu yeyote ambaye anajua jambo fulani ni roho yake anaitunza. Leo hii ukipata pressure ama ukipata stroke unakimbilia kwenye huduma ya haraka mara moja, EMD, si ndio? Sasa nyinyi kama mnajua hii ndio roho yenu, haiwezekani mnataka kufanya biashara afu leo siku ya tatu hamjarekebisha pampu zenu, wananchi hawa wakapata huduma ya mafuta. Kwa hiyo sisi tunatoa onyo kwa wafanyabiashara wote wa mafuta ndani ya wilaya ya Korogwe wanaoficha mafuta, muache mara moja, wananchi wapate haki yao ya kupata mafuta. Tumefika hapa Mombo Highway, wana reserve ya mafuta zaidi ya lita 10,000 ya petroli, lakini inaenda leo siku ya tatu hawatoi huduma, na kisingizio chao ni kwamba pampu imeharibika. Lakini ukiangalia uhalisia tunajua tena kuna watu wanasikilizia mabadiliko ya nini? Ya bei. Mtu anaweka ili mabadiliko ya bei ikibadilika na wao wapate faida. Hapana, tunavunja sheria. Kwa hiyo maelekezo ya serikali, wananchi wapate huduma ya petroli. Na nimeongea na fundi ambaye inabidi aje kutengeneza hii pampu. Nimesema nitafika tena usiku kukagua, na nikifika usiku sitaki kukuta sababu. Nataka kukuta pampu inafanya kazi na wananchi hao wote wanahudumiwa mara moja. Samia oye! Hatuwezi, serikali haiwezi kuchafuliwa kirahisi. Maana kinachofanyika hapa ni kuichafua serikali kirahisi rahisi. Viongozi hatutakubali serikali hii ichafuliwe kirahisi rahisi. Sasa maelekezo ya serikali ni hayo. Katibu utawala uzingatie hili. Afisa biashara uko wapi? Afisa biashara, hii ndio kazi yako, kuhakikisha watu wanatoa huduma kwa mujibu wa mwongozo, kwa mujibu wa sheria. Kinachofanyika hapa ni kuhujumu uchumi, kwa sababu haiwezekani mafuta yako hapa, wananchi wanapata tabu. Siku ya ngapi watu tunasema pampu ni mbovu? Haiwezekani. Mimi sikubali kuchukua haya maelezo kirahisi rahisi. Sijui kama nyewe wananchi mnataka kuchukua haya maelezo kirahisi rahisi. Na nyie tusaidie, nyinyi mnaishi na hao watu. Tusaidie. Kuna watu wema, kuna watu wengi hawaitakii mema serikali yao, serikali yenu. Sisi tusiruhusu hilo. Tusifanye nini? Tusiruhusu hilo. Na mimi binafsi sitaruhusu hilo na wala sitavumilia mtu yoyote, kwa sababu hii tunalolifanya pia ni kuhudumia nyinyi wananchi. Vijana wangapi leo wameshindwa kufanya biashara bodaboda, wameshindwa kufanya biashara bajaji kwa kukosa huduma ya mafuta kwenye eneo hili la Mombo? Mko wangapi? Mseme wenyewe. Lakini mafuta yapo, huduma Haipo.
Wengine tunashindwa kurudi vijijini sasa hizi, hamna mafuta.
Lakini mafuta hapa yapo, huduma haitolewi.
Sasa shida ni nini? Kwa nini hawataki kutupa huduma?
Watengeneze pampu. Na nimesema ninarudi leo usiku kukagua na kujiridhisha, na nikirudi sitaki visingizio. Nikirudi nataka nione wananchi wa Mombo wanapata hapa huduma ya mafuta. Changamoto zingine kwa maeneo mengine tutaichukua kama serikali kuyafanyia kazi, lakini eneo ambalo mafuta yapo alafu wananchi hawapati huduma ya mafuta si sawa. Na ninakataa kwamba fundi ameshindwa kuja hapa ndani ya siku mbili, hapana, nakataa. Kwa hiyo maelekezo ya serikali ni haya, ndugu wananchi. Serikali iko pamoja na nyinyi. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha mnapata huduma zote za msingi, maana yake upatikanaji wa mafuta ni huduma ya msingi. Bila mafuta watu hawafanyi biashara, mambo mengi yanakwama. Usiwe sehemu ya kukwamisha maendeleo. Kwa hiyo mimi nitarudi tena ndugu zangu, na nikirudi nimesema nikute hapa mafuta yanatoka. Sijui utafanyaje, lakini nikute hapa mafuta yanatoka. Pampu imesharekebishwa na mafuta yanatoka. Sitaki tena kusikia visingizio kwa pampu imeharibika, sijui ile siku ya ngapi. Ni uongo, hapana. Tusije tukakaa hapa tunasubiri hey, hela ibadilike, nyie mfaidike huku wananchi wa hali ya chini wanaumia. Na sisi tumetoka ofisi tumekuja hapa, hatutaki nyinyi muendelee kuumizwa kwa maslahi binafsi ya mtu mmoja mmoja. Haiwezekani. Na kwenye maeneo mengine ambayo kuna changamoto za upatikanaji wa mafuta, tunalibeba hilo, tunaenda kulifanyia kazi. Lakini kwa kituo hapa ambacho tayari wana lita zaidi ya 10,000, hawa kwanza wanahitaji lita shilingi ngapi? Kwa siku unahudumia lita ngapi? Haizidi 1,000. Kwa hiyo hapa tunahifadhi ambayo inaweza kutupeleka hata siku 10. Sasa tunakwamisha wananchi kwa sababu tu tunasubiria bei ibadilike. Tunaficha mafuta, tunasingizia kuficha sasa ni ngumu kwa sababu tutakubamba. Sasa tumetafuta mbinu nyingine, pampu isitengenezwe, tuvute muda, bei ibadilike. Hapana. Hapana. Nimetoa maelekezo, fundi waje warekebishe pampu. Nitafika tena usiku, na nikifika usiku jamani, sitakuwa na msalie mtume nikikuta hali sio haijabadilika tulivyoikuta hivi sasa. Tutaonana wabaya, lakini mimi bora nione mbaya wananchi wafaidike. Sawa sawa. Nimemaliza jamani.